Shalom, sons and daughters of my father, Major Prophet Shepherd Bushiri, and my mama, Prophetess Mary Bushiri. First of all, I would like to honor the grace and great anointing of my father, Major Prophet Shepherd Bushiri, and Mama Prophetess Mary Bushiri, which is working upon my pastor, Apostle Dr. Frank Warren, in this house. Tuko mahali hapa mbele yenu katika madhabahu ya baba yetu Major Prophet Shepherd Bushiri, tukitoa ushuhuda wa yale ambayo Mungu ametenda. La kwanza kabisa, ushuhuda wa kwanza ni kwamba baba yetu Prophet Bushiri alikuja Moshi. Nadhani watu wengi mnakumbuka hicho kipindi akiwa amekuja Moshi. Lakini mke wangu alipata bahati ya kuhudhuria na kulikuwa na dina ambayo ilikuwa ni unaweza kuonana na Prophet mwenyewe ana kwa ana. Lakini kikubwa ambacho Mungu alitupa ni kwamba alipa mke wangu neema ya kuandika vitu vile ambavyo tulikuwa tunahitaji maishani mwetu Mungu atutendee. Alipokwenda na ile karatasi kwenye ile dina, ninachokumbuka ni kwamba 100% ya vyote vilivyokuwa vimeandikwa kwenye karatasi ile ambapo Prophet aliweka mkono wake vimetimia. La kwanza lilikuwa ni ndoa, la pili lilikuwa ni nyumba ambayo hiyo nyumba tulishajenga iko Dodoma. La tatu lilikuwa ni kununua gari. Lakini pia tulizidi kumwomba Mungu afungue milango mingine ukiacha hayo ambayo ametenda. Mungu alizidi kutenda. Na tulikuwa tunatamani, tulikuwa tunasikia watu wanakwenda kumwona Prophet, lakini tulikuwa tunatamani na sisi iwepo siku moja tukamwone baba yetu tupate hiyo neema. Lakini mwaka jana Mungu alifungua milango zaidi. Mimi na mke wangu, hatukwenda tu na mke wangu, tulikwenda na mtoto wetu kipenzi Cairo. Tulifika Lilongwe, tulipata nafasi pia kuonana na Prophet. Alituombea, lakini ilipofika kwenye ile 101, nampenda sana huyu mwanamke kwa sababu alipata akili nyingine ambayo Mungu alifungua ndani yake. Aliandika biashara ambazo tunatamani tuzifanye ndani ya mwaka 2022 na kuendelea. Na baadhi ya biashara ambazo alikuwa ameziandika, ilipofika wakati Prophet anapita mbele yetu, mimi nilikuwa niko pembeni yake, Prophet alinishika mimi akaniombea, lakini akaniuliza pia unataka nikuombee nini? Nikamwambia. Alipofika kwa mke wangu, mke wangu alikuwa ameweka ile karatasi mbele ambayo ameichapisha ya aina 5 za biashara ambazo tunatamani sisi tuzifanye. Lakini Mungu amejawa ni mkuu na anazidi kutenda zaidi na zaidi. Prophet alipita, aliangalia ile karatasi wakati ananihudumia mimi, akapita, akarudi tena, akaangalia ile karatasi mke wangu alikuwa ameiweka mbele. Akapointi, akamuonyesha hizo biashara, akamuonyesha biashara hii na hii ndio biashara za kufanya. Moja ya hizo biashara ambazo alikuwa amemuonyesha ndio biashara ambayo tumeifungua miezi, naweza kusema miezi 4 mbele baada ya kutoka kwa Prophet mwezi wa 7. Hiyo biashara iko hapa, kuna picha hapa ya restaurant ambayo tumeifungua. Hiyo restaurant inaitwa Chloe Inn. Lakini pia tunaomba kabla ya kuendelea niwaambie kitu. Kuna maombi ambayo Apostle Dr. Frank Warren alikuwa akiyaomba pia hapa. Alisema washirika wangu nahitaji wamiliki biashara mjini kati, sio Wahindi tu wanamiliki, nahitaji nione washirika wangu pia wakifanya hicho. Lakini kwa neema ya baba yetu Major One, nasi tumekuwa miongoni mwa watu wanaomiliki biashara ndani ya jiji la Arusha mjini kati. Hizi ni baadhi ya picha ambazo ziko hapa zinaonyesha hiyo restaurant. Nadhani mtu wa video anaichukua vizuri. Ni baadhi ya picha ziko hapa. Na hii ni baadhi ya ni picha ambayo mimi pamoja na mke wangu tulivyokuwa kwa Prophet. Hii ni picha ambayo washirika sisi wa YCG Arusha tulivyokutana Malawi kwa baba yetu, tukiwa pamoja na Apostle Dr. Frank Warren, tukiwa tumepiga naye picha. Lakini pia ni picha ambayo inaonyesha mke wangu alikuwa ameweka hiyo karatasi kwa mbele, Ambapo Meja ndo alimpa direction, baba yetu alimpa direction hapo ya hizo biashara za kufanya. Ninachoamini ni kwamba hii sio mwisho, bali hii ni mwanzo wa mafanikio yetu ambayo Mungu wa Major One ameyakusudia ndani ya madhabahu hii. Tukitoka kwenye biashara, naendelea pia kumtukuza Mungu wa Major One ya mtoto wetu yule mdogo Cairo. Aliumwa ghafla, joto lilikuwa linapanda, alishuki. Ilipofika jioni, nakumbuka ilikuwa ni siku ya Jumamosi, mimi na mke wangu tulikuwa tumewaza tukasema, kwa hili joto, hii jambo si la kawaida, lakini ninaamini yule ilikuwa ni Roho Mtakatifu alikuwa anaongea na sisi. Tukashikana na mke wangu tukamwombea mtoto. Wakati tunamwombea mtoto, mke wangu alipata revelation pale pale kwamba achukue ile chumvi ambayo tulikuwa tumetoka nayo Malawi, achanganye na anointing oil. Baada ya kuchanganya, akaanza kumpaka mtoto huku tukiwa tunaendelea kuomba. Pale pale mtoto alianza kubadilisha macho, akaanza kutoa na mapovu. Lakini hizo zilikuwa ni njama za adui shetani kutaka kutuonyesha kwamba hamwezi hicho mnachokifanya. Lakini sisi tuliendelea kusimama tukiamini ya kwamba tunaye Mungu tunayemtumikia, Mungu wa baba yetu Major One hajawahi kushindwa. Mungu alifanya, na pale pale mtoto alirudi kwenye normal situation. Tukasema hii haitoshi, kwa sababu tunayo madhabahu tunaitegemea, tunayo madhabahu ya Mungu wa Major One ambayo ni hii. Tuliwasha gari mimi na mke wangu, tukambeba mtoto tukakimbilia madhabahuni. Wakati huo tumekimbilia madhabahuni, hatukasema vita hii hatutosimama peke yetu, tunamtafuta Apostle Dr. Frank Warren. Tukampigia mama Pastor Elizabeth Warren, tukashiriki naye maombi tukiwa katika madhabahu hii. Mungu akazidi kutufanikisha. Tukiwa tumemaliza maombi yale kumwombea mtoto tukiwa katika madhabahu hii, ulikuwa ni usiku, naomba niwaambie ilikuwa ni usiku, muda wa angalau wa around saa 6 za usiku. Tulichofanikiwa pale ni kwamba baada ya kuwa tumemaliza maombi yale, mke wangu bado alikuwa na wiwa kuomba ndani yake. Tukachukua sadaka, nikampa sadaka, akawa anaendelea kuiombea ile sadaka. Mungu alizidi kuonekana wa Major One. Yale mapepo ama ule uchawi ambao alikuwa ametupiwa mtoto wetu afe, yale mapepo yalianza kumanifest. Na yalimanifest kupitia mama ambaye ni mke wangu. Yakaongea mengi tu kwamba wametumwa muue mtoto na vitu vingi vya ajabu ajabu, lakini tulikuwa tunaamini ya kwamba tumeshamshinda adui shetani. Maana unapoona shetani au mapepo ya manifest, maana yake ni kwamba yameshindwa. Tulisimama na maombi yale na mke wangu aliomba mpaka yalipotoka, tuliamini yametoka na yameondoka yenyewe. Maana yalipambana na madhabahu, yalikuwa yapambani tena na sisi. Tunamshukuru Mungu wa Major One. Tangu siku hiyo tulienda tu hospitali kama procedure za kawaida kuhakikisha tu kwamba mtoto yuko salama. Wakapewa bed rest mama na mtoto, kesho yake wakaruhusiwa wakatoka. Tunamshukuru Mungu wa Major One sana kwa ajili ya hilo, na anazidi kututendea na tunazidi kumuona. Tukiwa ndani ya biashara yetu mpya ambayo tumeifungua hii juzi mwezi wa Disemba, naweza kusema Mungu wa Major One amezidi kutupa tena connection nyingine. Tumekutana na watu ambao hatukuwahi kuwategemea katika restaurant hiyo hapo, meaning kwamba Mungu anazidi kufanya connection. Ninachozidi kumuomba Mungu, lile ambalo amelianzisha ndani ya mwaka huu, kutana na watu hao ambao nisingependa niwataje sasa ama nisiliongelee sasa, kwa sababu nahitaji udhihirisho wa kile ambacho ninakihisi, ambacho ninakitamani mimi pamoja na mke wangu kitimie, ili tuje tukushuhudia ndani ya madhabahu tena tukirudi kwa mara nyingine zaidi na zaidi. Asanteni sana.
Makofi yako kwa Yesu. Mbona mke wako kipenzi haja hata atusalimie tu?
Shalom kanisa. Napenda kuheshimu mafuta anayofanya kazi na baba yangu wa kiroho Prophet Shepherd Bushiri na mama yangu wa kiroho Mary Prophetess Bushiri, pamoja na mafuta anayofanya kazi na Apostle Frank Warren na mama yangu Mama Warren. Ninaweza kumshukuru Mungu na kusema machache kwa sababu mume wangu tayari ameshaongea, lakini kikubwa ambacho nilichokuwa napenda kuongea, kipindi wakati naenda Moshi nilivyoandika mahitaji yangu ni like niliandika kwamba tu vile kwamba okay, unaenda kuombewa na mtumishi na vile ulivyoandika kwamba vinaweza vikatokea.
Lakini imani yangu ilikuja pale nilipoona kwamba yale yote niliyoandika yametokea, na ni mengi sana yametokea, hata mume wangu mwingine hajayatamka, ni mengi sana. Na kipindi wakati nimeenda Malawi niliandika maombi zaidi hata ya 92, yani almost, kiasi kwamba hata mume wangu mwenyewe alinishangaa kwamba mbona ni vitu vingi sana, lakini niliandika, naweza kusema yani almost maisha yangu, yani kila kitu ninachokifanya, yani hata kitu kidogo tu ambacho nakifanya nyumbani. Why? Ni kwamba ile kwamba kuwaonyesha kwamba jinsi gani madhabahu hii inavyotenda kazi na jinsi gani Mungu wa Prophet Shepherd Bushiri anavyotenda kazi. Kwa kuwa kama niliyaona yale ya kwanza yalitimia, hata hayo niliyoyaandika nilikuwa naamini yanatimia. Kipindi wakati tunaenda kwa baba, tulikuwepo hata fedha, yani nikikwambia kwamba tulikuwepo na hela ambayo unaweza kusema kwamba ndo mtaji unaanza nao biashara. Na like okay, tunaenda kuomba kwa ajili ya biashara, lakini hiyo biashara unaifanyaje ikiwa una hela? Na hela ambayo unaitegemea ndio hiyo ambayo sasa ndo tunataka kwenda kwa baba. Yani tunajiuliza sasa why tutafanyaje? Lakini okay, tuliongea na mume wangu tukamwambia kwamba kama tunaamini kwamba yani baba alichokiombea cha kwanza kilitimia na hivi vyote vitatimia. Kwa hiyo yani tusimpangie Mungu wala tusimpe limit yoyote kwamba okay, hii hela tulioipata sijui itakuwaje. Yani twende tu tutajua itakavyokuwa. Lakini huwezi amini, yani mtaji tuliokopo nao, yani hela ambayo tuliokopo nao ndio tuliotumia yani nauli yote Malawi. Lakini nikwambia kwamba nashukuru mimi na mume wangu wakati tumekaa mara kwanza tulikuwa tumeshapanga biashara nyingine, lakini tulivyosema kwamba okay, hatuwezi kufungua hiyo biashara mpaka tuende kumuona baba yetu wa kiroho Prophet Shepherd Bushiri. Nikikwambia kwamba yani ukiacha tu hiyo nauli ambayo tulikuwa tunaitegemea ndo tukaenda kuitumia huko, hata ile hela yenyewe ya mtaji, na nilikaa na mama yangu Mama Warren na nikaongea naye hicho kitu kwamba okay, tulipiga mahesabu na mimi na mume wangu, hela ambayo tulikuwa tunahitaji, yani kwamba ya vitu ambavyo tulikuwa tunahitaji kwa hiyo biashara ya kwanza ambayo tulikuwa tumepanga sisi ni hela nyingi sana, yani kiasi kwamba hata mume wangu akawa hela yote hii tunaitoa wapi? Lakini nilimwambia itakuja. Na uwezi amini tulivyoenda na baba alivyokuwa nayo maombi ya double, nikikwambia ni ile hela ilikuja double, na yani tunaweza kusema kwamba tulimshangaa Mungu zaidi. Na niliongea pia hata na Apostle pamoja na mama Apostle, yani haikuja tu double, ilikuja double na ikaja tena double zaidi. Mungu, yani imani nilokuwa nayo na naomba izidi zaidi na zaidi. Jamani, Mungu wa madhabahu hii anatenda sana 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 sana. Yani tusiache kumuomba, anafanya. Mara nyingi sana mimi nakujaga hapa madhabahuni naomba. Mara nyingi sana namtumia message Apostle Frank Warren, ananiombea pia na mama wananiombea. Yani kuna majibu sana katika hii madhabahu. Yani utaenda utarudi, lakini madhabahu hii inatenda kuliko. Na niwaombe tu kokote mnapoenda, yani usiache kuja kuongea na madhabahu hii. Yani ukaiambia chochote unachoenda kukifanya, na usiache kumuaga Apostle Frank Warren. Kwa sababu kuna attack nyingi sana tunaweza kukutana nazo, lakini mimi hivi vitu yani nimekutana navyo kuhusu mataifa. Umeelewa? Yani mataifa kwamba wa nje ndo watatuletea utajiri sisi. Jamani, tuko Arusha. Kuna Arusha, sijui kuna Zanzibar na kuna mikoa mingine, lakini mikoa ya kitalii mnaijua ni Arusha. Why Apostle Frank Warren ameweka hizo bendera hapo juu? Ni kwamba jamani, tuna hiyo favor, tuitumie. Na Mungu ataenda kuonekanika katika mwaka huu. Yani ninajua tutakuwa na testimony nyingi sana Arusha na mafanikio makubwa sana.
Shangilia Mwokozi. Katika testimony ya watu, mimi nitakukumbusha vitu vile alivyosema au vitatu. Moja ya vitu alivyosema, wamesema walienda kwa baba yetu Meja One. Sisi kama kanisa hatuishi kwenye makanisa tunakosali. Ili kanisa Mungu aliyempa maono anaitwa Prophet Shepherd Bushiri. Ndio baba yangu na ni baba yako. Na inaruhusiwa kila moja kwenda kumuona, akakuombea, akakushauri.
Oh yes.
Kama hujui namna niulize, waulize viongozi hapa watakuelekeza. Na mara kwa mara tunakuwa na kinachoitwa International Visitors Program.
Oh yes.
Kwamba mtu yeyote anayetoka nchi yoyote unaruhusiwa kwenda umuelezee, hili ndio jambo langu, hili ndilo nalopitia, nahitaji ushauri. Anyone. Sasa kama wao walivyoenda, nakumbuka tulienda nao, mimi nilienda kwa ajili ya washirika wangu wagonjwa na mahitaji yote, nikahudhuria IVP. Wao wakaenda kwa ajili ya mambo. Mwaka huu jitahidi usipite, ujienda kumtembelea baba yako Meja One.
Oh yes.
Yaani jitahidi, jipange. Wewe utaratibu ukoje? Wote tutakupa. Tuna mchungaji ambaye anahusika na kitengo hicho au idara hiyo, yuko Dar es Salaam pale. Na hapa tunaye Pastor Ima, anaweza akakupa utaratibu wote. Wewe ukisema nataka kwenda IVP, nafanyaje niende nimuone Prophet Shepherd Bushiri live bila chenga? Tutakupa utaratibu wote, uende urudi na testimony zao kama za kwao.
Oh yes.
Cha pili amesema kwamba huyo Mungu muamini, muamini. Imani yake itakusaidia kuliko vitu vingi vyote. Mwambie jirani yako, Mungu wa madhabahu hii ni mwaminifu ukimwamini.
Mungu wa madhabahu hii ni mwaminifu ukimwamini.
Ukimwamini ni mwaminifu sana.
Oh yes.
Unaruhusiwa kuingia kanisa hili umevaa ndala moja ya kijani, nyingine ya bluu. Lakini baada ya muda mfupi Mungu akubadilisha akupige pamba.
I receive it.
Wengine unaotuona tulikuja hivyo hivyo, tumechoka kweli kweli. Na Mungu wa madhabahu hii tulivyomwamini, he turned our lives around.
Oh yes.
Sasa na wewe muamini huyo Mungu, hakika maisha yako yatabadilika.
I receive it.
Na lingine ambalo nitalitumia kwao kama ushauri kwako, si testimony walioisema, lakini moja ya vitu ambavyo nimelishikilia kwa umakini, washauri hasa vijana.
Oh yes.
Yule kaka alisema, mke wangu huyo ninavyompenda sana, usikubali mtu akupende kwa siri.
Oh yes.
Mwaka wa 2023 usikubali mtu akupende kwa, kama anakupenda kweli akuonyeshe watu wako wa muhimu.
Kwa siri.
Kwa akisema nakupenda, mwambie unanipenda, nionyeshe kwa watu wangu wa muhimu ni nani?
Gongele msumari.
Ninaye mtumishi wa Mungu pale, nina wazazi wangu na ndugu zangu. Umenificha ficha, imetosha sasa. Mwaka huu hakuna cha maficho. Mwambie jirani yako hakuna maficho.
Hakuna maficho.
Mtowe kwenye vichaka.
Ni vichaka.
Wewe si Adam na Eva waliokutana na nyoka vichakani.
Wewe sio Adamu na Eva walikutana na nyoka vichakani.
Sawa vijana eh?
Tumekuelewa Apostle.
Akutowe vichakani, wewe sio Eva, wewe si Adamu.
Oh yes.
Asante sana. Njoo niweke mkono wangu juu yenu. Neema ya baba yangu Meja wanu iongezeke kwenu kwa jina la Yesu. Kama alivyowatendea mwaka ukiwa unaisha 2022 na akawatendea double double 2023, msimame tena katika madhabahu hii mkiwa mmeenda viwango juu zaidi kwa jina la Yesu Kristo. It is done in Jesus name.
Hallelujah.